DR Congo.
Okay, asante sana. Habari ya saizi? Mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kinatakiwa hapa isipokuwa kila mtu kutaka kujua kikosi ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kucheza na Kongo. Tutakuwa na wachezaji 23 ambao tutaingia kambini tarehe 4 na nafikiri tunaondoka tarehe 7. Tutacheza mechi tarehe 10 na tutakuja kucheza mechi ya pili tarehe 15, sio? Kwa hivyo total tutakuwa na wachezaji 23, sio? Kazi kubwa ilikuwa hapa nafikiri mimi ni kutaja kikosi tu. Nafikiri kila mmoja yuko attention na hichi kitu, sio? Tutakuwa na Ali Salim, Simba Sports Club, Zuberi Foba, Azam FC, Yona Amos, Pamba Sports Club, Mohamed Hussein, Simba, Lusajo Mwaikenda, Azam, Pascal Msindo, Azam, Ibrahim Ahmad, Yanga, Bakari Nondo, Yanga, Dickson Job, Yanga, Abdurazak Hamza, Simba, Haji Mnoga, Salford City, Uingereza, Adolf Mtasingwa, Azam, Habib Alidi, Singida, Himid Mao, Talat Elgeish, Misri, Mudathir Yahya, Yanga, Faisal Salim, Azam, Suleiman Mwalimu, Fountain Gate, Kripian Kachwele, Vancouver Whitecaps, Canada, Clement Mzize, Yanga, MBWANA Samatta, POK FC Ugiriki, Kibu Dennis, Simba, Nasoro Sadun, Azam na Abdalla Saidi, KMC. Nafikiri hicho ndo kikosi ambacho tutaingia kambini tarehe 4 kwa ajili ya first back to back na Congo.
Sawa, kocha amemaliza kutaja kikosi na amekwisha elezea kambi itakuwa ni lini, lakini pia safari ya kuelekea Congo itakuwa ni lini kabla ya kurejea hapa nyumbani kwa mchezo wa marudiano ambao atacheza Oktoba 15. Kama kuna maswali kuhusiana na maandalizi ya Taifa Stars na kikosi ambacho kimetajwa, kocha yuko hapa.
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds. Kwanza kabisa naheshimu kikosi kilichotajwa na kocha kwa sababu yeye ndo mtaalamu na ambaye anashughulikia masuala ya ufundi, lakini kuna wachezaji au mchezaji ambaye amefanya vizuri kwa siku za karibuni na matarajio yangu ilikuwa pengine huenda angepata nafasi kwenye kikosi cha taifa kwa maana ya Taifa Stars, Hamza kutokea Simba, lakini vile vile kwa namna ambavyo nikimfuatilia Kevin John nilikuwa naona akistahili kwenye kikosi.
Okay, nimjibu kabisa. Hamza, sijui Hamza yupi?
Abdulrazak Hamza.
Unamzungumzia wewe. Are you here? Mimi nafikiri Hamza, okay, labda nikujibu tu kirahisi. Hamza yupo kwenye kikosi, angalia vizuri sio. Kevin John tunaendelea kumfuatilia. So kwangu mimi nahitaji apate mechi fitness. Hata mimi namfuatilia sio. Na nimeona mechi yake ya mwisho. Kwa hivyo tumechagua wachezaji kulingana na halisi ya uhalisia wa mchezo ambao tunaenda kucheza, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri Kevin ni mchezaji wa national team kama ambao wengine wote hawako hapo sasa hivi. Once atapokuwa yuko vizuri atakuja kwa national team. So lisikupe tabu hilo, sio? Mimi nafikiri tunachagua wachezaji kulingana na mechi ambayo tunaenda kucheza.
Swali lingine? Yes.
Asante, naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10 na Magic FM. Kwanza niwapongeze kwa kuwatangazia Tanzania kikosi ambacho kinaenda kuwakabili DR Congo. Kwenye mechi kama hizi ngumu, tunafahamu DRC ni taifa kubwa sana kwenye soka, lakini pia timu ya taifa ina mchanganyiko wa wachezaji ambao wanakuwa bora, na mara hii tumeona wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi ya ndani. Hii kwako kama mwalimu inatengeneza uwepesi kiasi gani kuupata muunganiko, kwa sababu Hauna muda mwingi wa kukaa na wachezaji kwenye kambi kwa ajili ya kuona ubora wao, kuwatengeneza, wewe unachukua kilicho bora.
Okay, swala lake la msingi kuhusu wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya ndani. So, mimi naona kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano, ya tano, ya sita, kwa hivyo ni ligi bora Afrika. So. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress once ambao tunaanza karibu wachezaji wote ambao tunachagua au wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao, sio? Mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji. Hatujawa na capacity kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honestly wanafanya vizuri, sio? Kwa hivyo.